Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Ninafundisha somo andika zaka na mfumo wa ndoa. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza hadi wa 9. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kuyang'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Je, mtendaji anayo faida gani katika hayo anayoshughulika nayo? Siku ya leo tumekusanyika ndani ya somo hili, kuna mtu umemkusudia. Bwana, kwa makusudi yako usimame nasi, utende zaidi ya kutenda, ujibu zaidi ya kujibu.
uponye zaidi ya kuponya. Ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Somo hili ambalo ninalifundisha linaitwa somo la msingi kwa mtu anayetaka kuingia ndani ya ndoa ili afahamu cha kufanya kabla ya ndoa. Wewe unataka kuingia ndani ya ndoa, fahamu cha kufanya kabla ya kuingia ndani ya ndoa. Lakini somo hili pia litamsaidia mtu ambaye yumo ndani ya ndoa kuelewa cha kufanya ndani ya mfumo wa ndoa. Kwa somo hili lina malengo mawili. Lengo la kwanza ni kumsaidia yule ambaye anatakiwa kuingia ndani ya ndoa ajue cha kufanya kabla ya kuingia. Namba moja. Somo hili linamsaidia. Lengo la pili, yeye aliyemo ndani ya ndoa ajue cha kufanya katika mfumo wa maisha ya ndoa. Biblia tumesoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9. Mstari ule wa kwanza Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa nini Mungu aseme hivyo? Bwana anataka usichanganye majira na usichanganye cha kufanya ndani ya majira. Kwa majira ambayo Mungu anayaleta kwako, ndani mwake kuna cha kufanya. Kwa hiyo usipojua majira, hutajua cha kufanya ndani ya majira. Usipojua cha kufanya kwenye ujana wako, kwenye udada wako, hutajua cha kufanya huko uendako, kwa sababu hujui. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa Bwana hataki tuchanganye majira. Anapoongea majira, maana yake anaongelea nyakati, na kila ndani ya wakati kuna kusudi. Kwa leo tunapoongelea habari ya mtu kutoka kwenye hatua fulani kwenda kwenye hatua nyingine, lazima tujue ndiyo majira. Chanzo cha ndoa, Mungu alipojua majira yamefika ya Adamu, akamletea mtu mke wa kufanana naye. Chanzo cha ndoa ni Mungu. Kwa hiyo swala la ndoa ni la kiroho zaidi kuliko kuwa la kimwili. Ndio maana ukisoma Injili ya Luka sura ya 10 mstari ule wa 6 hadi ule wa 9, Yesu akawaambia, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu Mungu aliwafanya mme na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa sio wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa ndoa ni muunganiko kati ya mtu mume na mtu mke kiroho kwanza. Usisahau hilo neno. Kwa kabla miili yenu haijaunganishwa, Mungu anawaunganisha kiroho. Kwa ndoa haianzii kwenye mwili, ndoa inaanzia kwenye roho. Ndio maana ukisoma Mwanzo sura ya kwanza unaiona ndoa ya Adam kiroho. Mwanzo sura ya kwanza utaiona ndoa ya Adam ya kiroho. Ukienda Mwanzo sura ya pili unaiona ndoa ya Adam kimwili. Kwa chanzo cha ndoa ni kiroho, sio kimwili. Kwa ni kiroho cha namna gani inafuatana anayeoa ni nani na anayeolewa ni nani. Hapo ndio tunatafuta kiroho. Kwa ukiolewa na mtu aliye na roho wa Mungu, maana yake umeunganishwa chini ya roho wa Mungu. Na ukiolewa na mtu aliye na roho ya miungu, umeunganishwa na mtu mwenye roho ya miungu.
Kwa huu muunganiko ni wa muhimu sana. Nani unamuoa? Nani anakuoa? Nani uliyemuoa, ili ujue cha kufanya. Ni vizuri ufahamu anayekuoa anamwabudu Mungu gani? Unayekwenda kumuoa anamwabudu Mungu gani? Hali kadhalika na nyinyi mlioko kwenye ndoa mfahamu aliyekuoa anamwabudu Mungu gani na uliyemuoa anamwabudu Mungu gani. Kwa sababu swala la ndoa ni la kiroho, inafatana na kiroho chako na Mungu wako uliye naye. Ni Biblia tunamuona mtu mmoja anaitwa Sulemani. Alioa wanawake wengi. Wanawake hawa aliowaoa wakageuza moyo wake. Matokeo yake akafata miungu. Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza, andika mpaka mstari wa 13. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu, wanawake wa Amoni, wanawake wa Medomi, wanawake wa Sidoni, wanawake wa Waiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Akawa na wake 700, binti za wafalme na masuria 300, na wakezi wakamgeuza moyo. Anayekuoa, unayemuoa ni wa muhimu sana. Wakamgeuza moyo, akaacha kumwabudu Mungu wa kweli, akaanza kuabudu Mungu wa wake zake. Sasa kumbuka hapa ana wanawake 700, maana ana miungu 700, ana nyumba ndogo masuria 300, ana jumla ya madhabahu 1000. Utasalia mwanangu pale. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Anayekuoa, unayemuoa, chunguza sana. Kwa kuwa Sulemani akamfata Ashtoresh, mungu mke wa Wasidoni, na Milkomu chukizo wa Amoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumtafuta Bwana kwa ukamilifu kama Daudi baba yake. Sulemani akamjengea Kemosh chukizo la Moabu mahali pa juu katika mlima unaokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni, na kadhalika. Ndivyo alivyofanya kwa wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba, wakamtolea miungu yao dhabihu. Basi Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu ya moyo wake umegeuka, naye akamwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo, wala kuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitararua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Akanyang'anywa ufalme. Mstari wa 12, walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako, nitaurarua utoke katika mkono wa mwana wako, lakini sitakuondoa ufalme wote pia, sitakuondolea ufalme wote pia. Nitampa mwana wako kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu na kwa ajili ya Yerusalemu niliyoichagua. Kama unanielewa sema amina kwa dakika. Kwa hapa unamuona Daudi anatajwa baba mtu. Yeye alikuwa mkamilifu katika njia zake, lakini Sulemani hapa anaoa. Kwa hoja ya msingi, kwa kila jambo kuna majira yake. Unajua wakati uliomo. Kwa Sulemani, kila dada aliyetokezea mbele yake, na Biblia inasema alioa binti za kifalme. Kwa Hawa wanawake alioa, alioa madhabahu. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 na 18, Biblia inasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, na aliyeungwa na kahaba ni roho moja naye. Kwa pointi ya kwanza ambayo nilikuwa naijenga pale, anayekuoa, unayemuoa, kabla haujaingia kwenye tendo la kufunga naye ndoa, chunguza na muabudu Mungu gani. Kwa si swala la sura, si swala la umbo, swala lazima uangalie kazaliwa mara ya pili. Hao ndoa mizimu itakutesa. Ukisoma Biblia kitabu cha Waamuzi, niko kwa wanaopenda. Usisukumwe na moyo kupenda, sukumwa na roho kupenda. Usisukumwe na moyo, sukumwa na roho. Kwa msukumo wa kuoa kwako au kuolewa kwako, usiwe moyo, iwe roho. Waamuzi sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Samsoni akateremkia Timna, akaona huko mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake, akasema, nimemuona mwanamke, nimemuona dada huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Basi naomba mnipe ridhaa, mnipatie nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako? Maana yake hapana mwanamke mwenye imani sawasawa na wewe? Hapana mwanamke kanisani kwenu? Hapana mwanamke hata mmoja? Hapana mwanaume hata mmoja? Naomba hayo maneno yaandike. Dada ambaye hujaolewa, je, hapana? Kanisa zima hili hamna dada wa kuoa? Hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako, katika jamaa zangu zote, hata uende kumuoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa. Samson akamwambia baba yake, munipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Basi ndio kigezo. Sara Mako. Samson anasema munipatie huyo. Kigezo sio cha kiroho, ananipendeza. Ukisoma hii ndoa haikudumu. Samson alipoenda kwenye huduma, kadada kale kakaolewa, kwa sababu alioa dada wa kwenye kigodoro, dada wa mafiga matatu, never miss. Kwa huyu wakati anaenda kwenye huduma, mama anaingiza wanaume ndani, anaaga, anaenda kwenye biashara, kumbe anamfuata kahaba kwenye biashara kule. Samsoni akasema amependeza macho. Kwa kigezo cha kuoa si kupendezeshwa mwanamke, sio ua tu kwamba utampamba kama ili ua. Kwa ndoa ni kitu cha rohoni. Msukumo wa Samsoni wa kuoa haukuwa wa kiroho, ulikuwa ni wa macho. Kaangalia shingo, kaangalia mguu, kaangalia kiuno, akapotea. Kwa Samsoni akaingia mkenge. Baada ya hapo Samsoni hiyo ndoa ikafa, kwa sababu huduma ya Samsoni ilikuwa ni kuwaua Wafilisti. Mungu akatumia mlango huo, akachoma mashamba, akaua na Wafilisti waliomuozesha mke wake kwa mtu mwingine. Samsoni hakutulia, akaenda kwenye mji mwingine. Huko akakutana na championi wa wanaume anaitwa Delila. Sema Delilas. Kale kamama ka Delila kanajua kubembeleza sana. Waamuzi 16 mstari wa kwanza, Samson akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, kawa maraya anajua.
Naomba usome mstari wa kwanza, Waamuzi 16. Kaoa malaya, anajua kabisa huyu kicheche, nitambadilisha kanisani. Wapi? Kanisa libadilishi vicheche bwana. Biblia inasema Samson akaenda Gaza, kaenda mji mwingine, kaenda Morogoro, kaenda Tanga, kaenda Mbeya, kaenda Shinyanga, kaenda Kagera, kaenda kijijini, kakutana na mwanamke malaya. Roho ikaanguka tena, moyo ukapotea. Kwa hapa anaoa kahaba na anajua ni kahaba kabisa. Tutabanana hapa hapa. Wapi? We kijana anakwambia dada nakupenda, dakika tatu unamuona kuna na Ashura, kuna na Asha, kuna na nani, kuna na nani, kuna na nani, wote mmejibanza foreni, watu watano mahali pale. Hapo kuna mwanamume kahaba tu huyo. Kuna wengine mnaingia kwenye ndoa mnajua kwamba huyu anayeoa hajatulia, lakini ninafanyaje? Ngoja nitoe mkosi. Kweli uliolewa kutoa mkosi na mkosi umeondoka, subiri cha moto utakiona. Samsoni akajilipua, akaenda kwa mwanamke kahaba, akaingia kwake. Dada fundi, baba yake anamuonya, anaona mzee wa zamani, akaoa wa kwanza, akatereza, akaacha ndoa, akaoa wa pili, kicheche, kahaba, lugha mtaani kicheche. Kwa hapa anaingia kwenye mtego mgumu, lakini anaona sawa tu. Yule mama, watu wa mji wakaambia huyu bwana anatusumbua sana, wakampa hela. Mama mtafuta hela, sio ndoa. Kahaba anatafuta hela, hatafuti kuolewa. Hapendwi mtu, inapendwa pochi. Biblia inasema kahaba ni shimo refu, ukitumbukia humo utoki. Yeye ananunua na kuuza. Pesa ikiisha, ulicho nacho kiisha, kahaba anakufukuza. Aye mwanamume aye mwanamke anakufukuza. Rudi kwenu. Naipotezea muda, nanitia giza hapa. Kahaba anakaa kwenye ndoa, hakai. Na ukiona anakaa, jua kuna nyama. Nyama ziondoke, subiri uone kama atakula mchicha. Utasoma hii Samueli wa kwanza, Waamuzi sura ya 16, unamuona Delila anampiga bei Samson. Amelala kifuani tu kama bwege hivi. Anamwambia mtumishi wa Mungu, nafahamu ushuhuda wako. Wewe ni mhubiri, wewe ni mwanakwaya. Hey. Anamsifu tu. Jamaa anajua kwamba akasifiwa akapata mke. Akaambia, nipe siri ya utumishi wako. Mimi nimejaribu kuokoka nimeshindwa. Wewe umewezaje? Samsoni akafunguka, huwa anafanya maombi, huwa anakesha, huwa anasoma neno. Akampeleka kwenye WhatsApp. Mwambie inaka, akampeleka kwenye WhatsApp. Badala ya kusoma neno anatumiwa kapicha. Badala ya kusoma neno anachati I love you so much. Kwa hiyo akajikuta Samson yuko busy. Anatumia saa nzima, masaa mawili kuongea na mchumba. Naongea na dada, anaongea na vijana, muda mnaopoteza uangalieni vizuri. Simu zimejaa, utafikiri hakuna mistari ya Biblia. Kuna utumbo. Biblia inasema msidanganyike, maongezi mabaya huharibu tabia njema. Shetani anatafuta tabia yako aiharibu. Tabia njema inaharibikia kwenye maongezi. Kwa dada ama kaka anaweza kaja kwa mfumo wa kiroho, kumbe tapeli tu wa kawaida. Lakini ana mistari, ana maneno ya kutia moyo, kumbe anavuruga. Hoja ya msingi, unayeunganishwa naye unamjua? Je, umepima kiroho chake, umekiona? Hiyo ndiyo hoja yangu. Sihubiri habari za Samsoni, nahubiri habari zako. Kwa kuna mtu ameolewa na kahaba bila kujua, lakini kuna aliyeolewa na kahaba anajua. Kuna wengine anajua kabisa, anaamua kutoa mkosi. Kijana mmoja akaja analia, ameoa.
Akaniambia, mchungaji, ndoa yangu imekufa. Nikamwambia kwa nini? Miezi 6 tu. Kumbe siku ya kwanza yule kijana alienda Sinza akamkuta dada moja pale anajiuza. Jamaa akamchukua akampeleka kwake. Alipomcheki yule dada analipa, akaambia unaonaje nikuoe uache kufanya umaraya? Akasema niko tayari. Dada akashangalia chumba kina mazagazaga ya kila aina. Hapa si ndo pa kukaa hapa. Hii ni habari ya kweli. Hiyo harusi nilihudhuria. Sendofu nilihudhuria ile. Kijana hakutuambia wamekutana wapi. Baadaye kijana kaaga amesafiri. Dada akatengeneza mchongo, akahamisha kila kitu mle ndani, halafu akamtumia mume wake message, nimeibiwa siku nikiwa nimelala, nafikiri walinipiga dawa. Akaenda na polisi akaripoti. Yule dada akafunga mizigo, kumbe haraka haraka kashamishia kwingine, ngome ikasafirishwa kwenda mkoani. Kijana yule anarudi anakuta da nyumba nyeupe, akajua ameibiwa kweli, akanunua vingine, akaibiwa tena. Akashtuka, hapa mwizi hayuko mbali. Haleluya. Kwa yule dada akawa anamfanyia matukio haya. Siku moja anachukua simu yake anakuta ana wanaume zaidi ya 20. Wale wote waliokuwa wanamchukua hajawahi kuacha hata mmoja, japo ameolewa. Hiyo habari ni ya kweli. Alipofanya hivi, dada akaambiwa unafanyaje? Na kupiga chini, akampiga chini. Kuna wadada wengine hawaachwi, anakuacha. Na jamaa kwa sababu alikuwa amempenda, ikabidi aje maeneo ya huku kwetu. Baada ya kumsikiliza nikamhoji, mlikutana wapi? Kwenye ukahaba. Kwa mwenzako hajaacha, karudi kazini. Na wewe mrudie Bwana. Kituko kingine cha mwisho, alipoondoka, sijui alikuwa na mimba, sijui alikuwa hana. Huyo mtoto wake yule aliye naye ni mtoto wa wanaume wawili. Kila mtu amemwambia ni baba yako, na kila mtu anasomesha. Nafikiri unaweza ukaelewa mambo yalivyo duniani. Jamaa anajua ana mtoto, na jamaa mwingine anajua ana mtoto, na mwingine anajua ana mtoto. Mtoto ana baba zaidi ya 10 tu baba zake. Maana mwezi huo alitembea na watu 5. Ukihesabu kama unahesabu mwezi umechelewa. Tunaelewana wapendwa? Samsoni akaoa kahaba. Kwa dada, kaka, angalia usioe kahaba. Conclusion. Andika kaka, dada. Kama wewe ni dada, andika, napaswa kuangalia nisiolewe na kahaba. Napaswa kuangalia nisimuoe kahaba. Mchungaji, kahaba nitamjuaje? Kwa mwenendo na tabia. Tabia isiyoshinda dhambi haiwezi kushinda dhambi kwenye ndoa. Kama huwezi kushinda dhambi kwenye ujana wako, unashindaje dhambi kwenye ndoa? Anayekuoa, unayetaka kuoe, unayetaka kumuoa, chunguza kwanza kabla hujapenda kwenye hatua nyingine. Hilo ni la kwanza. Hatua 6 za uchumba kabla ya ndoa. Hatua ya kwanza kijana, inaitwa hatua ya kiapo mbele za Mungu. Utaisoma Mwanzo sura 24 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Ibrahimu anamwambia mtumishi wake, nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi kwamba utamtwalia mwanangu mke katika binti, hutamtwalia mwanangu, hutamtwalia mwanangu, hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanani, ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke.
Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Bwana asifiwe sana. Mzee Ibrahim, baba yetu wa imani, wakati mwana Isaka alipofikia majira ya kutaka kuoa, tunaona mahali hapa anamwapisha, anaweka agano la kimungu. Kuapisha ni kuweka agano kwamba mwanangu huyu au mimi binti, mimi kijana, sitaolewa na mtu asiyeamini. Ni agano. Unaweka agano kijana wa kiume, unaweka agano kijana wa kike, hutaolewa na mtu asiyeamini. Maombi yako unamuomba anayeamini. Kwa kijana uliyeamini utaolewa na aliyeamini. Binti uliyeamini utaolewa na aliyeamini. Unaliweka agano. Anasema nimeweka agano na macho yangu nisimtazame mtu asiyeamini. Kwa hatua ya kuchumbia katika ulimwengu wa roho lazima ianze na Bwana. Wakati wa kuoa umefika, unaomba. Wakati wa kuolewa umefika, unaomba. Mungu nipe kama mimi ninavyoamini, mtu wa imani yangu, mtu wa wokovu wangu. Yaani maombi. Ombeni nanyi mtapewa. Mathayo 7:7. Hajakwambia uchague. Kwa wewe shida yako unachagua mke. Biblia inasema omba upewe. Mathayo 7:7. Isi mwanamke sio mtumba. Mathayo 7:7. Sulemani angeomba asingeoa wanawake wengi, Mungu angemwambia no. Lakini alipouacha moyo wake ruzi, akawa anachagua kama mitumba tu. Mwisho akaoa wachawi, akaoa waganga, akaoa washirikina, na akawa mshirikina tu. Kijana wa kike, kijana wa kiume, weka kiapo, weka nadhiri, Mungu wangu, 1, 2, 3, 4, 5. Kwa nini unaruka hatua ya maombi? Unaanza kuomba picha. Hatua ya pili, fanya maombi ya uthibitisho. Fanya maombi ya uthibitisho, confirmation prayer. Kuwa unayemtafuta ndiye, ili Mungu athibitishe kwa ishara ulizoziomba wakati wa kuweka kiapo. Unaomba confirmation. Labda nijitolee mfano. Wakati mimi nataka kuoa, niliomba Mungu kwanza na nikaweka ishara zangu. Na nilipoziona ishara zangu kwa dada fulani ambaye leo ndio mke wangu, ishara ya mwisho nikamwambia Mungu, huyu namwekea zuio mpaka siku ile. Kwa siku ile ilipofika nikaondoa kiapo, nikaenda kuripoti kwa mchungaji, dada fulani. Sisi zamani tulikuwa unaanzia kwa mchungaji, uanzie polini. Ukaepo na mashaka atakubali. Nikamwambia sikubali vipi? Nimeshamaliza na Mungu usiku. Wengine wakaona hatuendani, nikamwambia ya wahusu, acheni majungu, mimi na Mungu wangu hatuendani. Wewe umekuwa Mungu. Wengine wakamfuata kumwambia wewe jamaa muendani, nikamwambia tulia, hayo majungu. Hatuendani. Who are you? Kwani nagombea ubunge kwamba unipigie kura? Mimi nimemaliza na Mungu kwenye maombi. Kuna dada kumbe naye alikuwa anaomba, naye ameweka ishara zake. Kwa nilipokwenda mimi akasema hakika huyu. Kuna watu watatu wa maana alikuwa ameshawakataa. Wanamuona dada analinga, kumbe alikuwa anamsubiri mwenyewe. Can you say amen tena kwa Yesu kabisa? Kwa dada hauolewi na mtu ambaye hujamuomba kwa Mungu. Wewe una vigezo ambavyo umeviweka, Mungu atavitimiza. Mungu si dhalimu. Sijui kama unanielewa. Mwanzo 24:12-14. Mchumbiaji akaweka kiapo akasema basi na iwe hivi, condition, Yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako, akatua. Ishara ya kwanza. Na kuomba maji ninywe, akanipa. Nami akasema mwenyewe, nami nitanywesha na ngamia zako. Basi huyu ndiye hawe, basi hawe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Mwanzo 24:12-14. Kwa mchumbiaji huyu alikwenda na vigezo vya kiroho. Akamwambia Bwana, nasimama kwenye kisima kanisani, kwenye kisima mabinti wengi wanakuja, wengine wanakwaya, wengine wahudumu, wengine wakaaji. Akasema nakwenda kwenye kisima, mabinti wengi wa mji huu wanakuja kuchota maji, lakini kuna mmoja nitamwambia, tua mtungi wako, nipe maji. Na yule dada atakapotua mtungi atasema nitanyosha na ngamia zako, nitajua huyu ndiye uliyemchagua. Kwa haya anayaomba yeye na Mungu, wala kuiandika Facebook kwamba natafuta dada mwenye vigezo hivi. Hapana, ukisema hivyo atatokea wengi. Swala kutoa mtungi dakika moja tu. Huyu bwana akamwambia Mungu, mume au mke hapatikani kwa kubahatisha. Ukusubiri mtu atue mtungi ukamtua mwenyewe. Haleluya. Kuna kutuliwa mtungi na kutua mtungi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa nimesema mume au mke hapatikani kwa kubahatisha, lazima kuwepo na uthibitisho wa kiroho. Wa dada wa kiroho. Hamsemi amina nyinyi? Haya ya kuingie. Huyu bwana akaenda akasimama mahali pale, wakaja mabinti wengi mno wanachota maji. Mmoja akamwambia tua mtungi, akatua. Kwa nimeandika akasema, kijana wa kiume hakikisha unao mtandao kiroho kwanza, ndipo utathibitika. Usiende kutafuta vitu vya kiroho wakati wewe mwenyewe kimeo. Mungu si dhalimu. Anayeomba lazima mwenyewe awe kiroho. Mbuzi anaoa mbuzi na kondoo anaoa kondoo. Kwa mchumba hapatikani kwenye mtandao wa simu, anapatikana kwenye mtandao wa mbingu. Yeremia 33:3, hiyo ndio namba. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha. Bwana anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha utakayemuoa, utakayeolewa naye. Unaweka namba mgongoni. Wana wa Mungu tukijivuruga tutavurugika. Leo ndoa nyingi za wapendwa zinavunjika, tunaaibika. Ni aibu kwa mtu aliyeokoka kuacha mke, ni aibu kwa mtu aliyeokoka kuacha mme. Sio mapenzi ya Mungu basi tu, majanga. Tunaweza kulaumiana kwamba kijana akuwa kiroho, mwanamke akuwa kiroho, lakini la kwanza lazima tukufundishe urudi kwa Mungu baada ya kwenda kuchagua barabarani. Usimame pale kwenye mlango wa kanisa unaangalia kila anayekuja unafikiri ni wa kwako. Kijana wa kike hakikisha unao mtandao wa kiroho. Andika kijana wa kike mtandao wa kiroho, kijana wa kiume mtandao wa kiroho, na namba yetu ya kupiga Yeremia 33:3. Hujapiga hiyo namba wafa. Biblia inasema Zaburi 37:5, umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini naye atafanya. Zaburi 37:5, mkabidhi Bwana njia zako. Kijana kabidhi njia, dada kabidhi njia. Mwambie Baba, wanijua kuingia kwangu na kutoka kwangu, njia zangu nazijua. Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu dada, mjue sana Mungu kaka, ndipo mema yatakujia. Apataye mme apata kitu chema, apataye mke apata kitu chema. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hatuanze kutafuta mema, tunaanza kumjua Mungu. Na hata nimjue Yesu, si ndio jamani? Aliyenilemea, si ndio jamani?
Mjue sana Yesu, ili tusiwe na mioyo ya kulipuka lipuka. Dada akipita unalipuka, kaka akipita unalipuka. Mjazwe Roho, sio kulipuka lipuka. Ukiyajua mapenzi ya Mungu ni yapi katika hatua za uchumba wako, fahamu ndoa yako itakuwa salama. Kwa kila jambo kuna majira yake. Ukijua mapenzi ya Mungu ni yapi katika hatua za uchumba, na kazania hapa ndipo kwenye ndoa, unajua hapa. Ukikosea hatua ya uchumba, umekosea hatua ya ndoa. Ukikosea hatua ya kuchumbia, umekosea uendako. Wanangu, msifanye makosa. Nyumba imara inajengwa kwenye msingi imara. Kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 28 hadi wa 32. Bwana Yesu anasema, ni nani katika nyinyi mtu akitaka kujenga mnara asiketi kwanza na kuhesabu gharama? Dada keti, kaka keti, keti kwanza. Hata kama watakuja vijana wanakwambia wanakupenda, keti kwanza. Udhaifu wa mwanamume ni macho yake mwenyewe. Kwa anaweza kawa hapendi, lakini macho yamemtamanisha. Kwa lazima aje na kigezo ambacho hakina kigezo. Na wewe tafuta vigezo ulivyomuomba Mungu, usitafute maneno ya watu. Kaniambia ananipenda, vigezo vipo. We ni mwanamke utapendwa tu. Kwa dada, kwa sababu wewe Mungu amekuumba ulivyo, utapendwa tu. Mimi nafundisha kwa aliyeamini, anayeanzia kwenye maombi. Tafuta uthibitisho. Kwa Yesu anasema piga gharama. Usije ukajenga nyumba kwenye msingi mbovu halafu baadaye ikabomoka. Baada ya miezi mitatu ya ndoa, miezi minne, mwaka mmoja, unakuja unalia, umeshapigwa vichwa vya kutosha. Nasema nilioa shetani, niliolewa na shetani. Nani kakwambia kuna shetani anaoaga? Anayeoa ni mtu, wala sio malaika, wewe mwenyewe. Kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu, tumpe Mungu nafasi. Nataka nisikie amina, tumpe Mungu nafasi. Uchumba ndio msingi wa ndoa. Kwa kabla ya kuingia katika ndoa, fahamu kwanza unakoelekea. Piga gharama kwanza. Unaweza ukawa kabisa dada umeomba na ukagundua kabisa jamaa huyu ana kasoro, na ukazijua. Ni vizuri ukajua unakoelekea tangu mwanzo kabla hujaenda. Mchungaji, nitajuaje? Mimi naongea vitu vya rohoni, sijakwambia ukapeleleze chumbani kwa mtu. Utaenda kukutana maspika tu. Kwa moyo wa mtu sio spika. Moyo wa mtu sio kitanda. Moyo wa mtu sio nyumba. Moyo wa mtu unajulikana kwa roho. Kwa wewe ukiangalia suti, suti iko nje, haiko ndani. Niliwahi kuona mama moja anaacha mume wake na gorofa Mbezi Beach pale. Anaambia mchungaji, pamoja na ile gorofa naondoka. Nikamsi wapi? Mwanaume ana mshahara wa maana. Kila kitu kipo ambacho mwanadamu wa kawaida unakitamani, kipo ndani ya nyumba. Mama hataki kaa, anasema anaondoka, kumbe mzimu tu ndo namsumbua. Weka pepo, weka mkono, pepo zinalipuka. Hawa hawakai kwenye ndoa, hata kaa, hata akaambia anakaa kwenye gorofa hili, wanampeperusha arudi kwao kijijini. Anayekuoa, unayemuoa, angalia kwanza mwanangu. Wewe kama unafikiria unapenda olewe na mwenye nyumba, wewe olewa tu. Mwenye gari olewa tu. Mwenye suti kama mimi olewa tu. Lakini suti haijawahi kuoa, nyumba haijawahi kuoa, gari halijawahi kuoa, kitanda hakijawahi kuoa, santuri haijawahi kuoa, friji halijawahi kuoa. Vyote vile vitakuwepo na bado nyumba itakuwa ndogo na ina vyumba 10. Kwa sababu hukufuata nyumba, uliufuata moyo.
Nitakupa wa kufanana na wewe. Mke wako hafanani na bakuli wala sufuria wala hela. Hela, what is kind of money? Wewe kwa sababu ya utoto unaweza ukanafikiria kwamba nikimpata mwenye mapeni, mwanangu, tafuta mwenye roho wa Mungu ndani. Farao anasema tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani? Mwanzo 41 andika 37 mpaka 38 39. Tupate wapi mtu? Tupate wapi mwanamke mwenye roho wa Mungu ndani? Mwanamume mwenye roho wa Mungu ndani tumpate wapi? Tumpate wapi? Hawapo. Nchi nzima hakuwepo mtu kama Yusufu. Sasa kwa sababu ni sasa na mtu ambaye ajara ana hamu, hajakutana na pilau, wakiliweka hapa buffet unapakua kingi. Si unakumbuka eh? Unatia, unatamani kabisa kama wakuoni utie na mkono ukandamize kwenye sahani. Halafu baada ya dakika mbili unaenda kukaa pale kuanza kula. Kumbe tumbo lako na sahani uliyopakua viendani, kinabaki chote. Unasema da, hili tumbo hili. Unatamani kama ungekuwa na uwezo ungelipanua kati ya XX large na yenyewe X large inagoma. Bwana sifiwe. Kuna limitations. Kwa sababu ya tamaa unaweza ukawa unawaza vitu vidogo sana. Wako akina dada wana hela, anatamani aolewe. Hela anayo, atafuti hela, nyumba anayo, gari analo, ila hana mume. Sasa wewe utamwambia nini wewe unayetafuta gari saizi? Kwa ni vizuri kwa habari ya magari, dada, Mungu akupe magari yako, akupe nyumba zako, akupe fedha yako. Unapoenda kuolewa, olewa na mtu mwenye roho wa Mungu ndani. Sasa tunakaa tu mnaolewa na watu wenye hela, wanawabadilisha mpaka na dini. Sababu ya ujinga kina dada. Sema amen. Kwa leo tuna kina dada wanabadili dini kuolewa. Anaukana msalaba wa Bwana, kisa nyumba, kisa gari, funguo za gari, utafikiri dogi. Ukiona mtu anaikana imani ili aolewe, hana Mungu wa aina yoyote. Mzee mmoja pale kijijini kwetu alikuwa anagombea wenyekiti wa kijiji miaka ya zamani, nafikiri mwaka 80. Yeye dini yake hawanywi pombe. Sisi dini yetu tunakunywa kidogo, hatulewi. Kwa kijiji kizima asilimia 99 ni wanywa pombe kidogo, lakini hawalewi. Ila huwa tunalewa. Yule bwana akaja anataka ugombea wenyekiti wa kijiji, tukanyosha mkono kwenye mkutano, wakanyosha mkono watu. Wakamwambia, bwana sisi hatuna shida na wewe kwa habari ya elimu, sifa unazo, lakini utatuharibia eneo letu la pombe. Sisi kama unavyojua kijiji hiki uchumi wake unategemea pombe na tunakunywa. Wewe dini yako hunywi pombe, unatuambiaje? Akasema, ndugu zangu, isiwe tabu, naomba chupa moja hapo ya pombe. Wakampa rubisi. Kwetu kuna pombe ya kienyeji inaitwa rubisi. Yule bwana akaipiga yote akaimaliza. Wananchi wakapiga makofi. Akasimama mtu mmoja akasema, kama umemkana Mungu wako kwa ajili yetu sisi, wewe utauza kijiji. Kwa wakamnyima kula, wakampa mtu mwingine, kwa sababu alitakiwa kuilinda imani. Ukiona unaanza kubumbabumba ili uolewe, unauacha msalaba, unaanza kuongea lugha ya mtaani wakati umeokoka. Elewa, huna Mungu aina yote. Hata yule wa mganga wa kienyeji huna. Kwa sababu sisi tulikuwa ni walevi, yeye sio mlevi. Tunamshawishi walevi afanane na walevi, na akakubali kuwa mlevi. Tukamwambia, mwenda wazimu wewe, umemkataa Mungu wako. Kijiji sisi ndio atatupenda. Hakuna kitu kigumu kama kumkana Mungu. Wanangu, msimkane Yesu kwa viazi mbatata. Vinaitwa chips kwa lugha ya kisasa. Halafu dada kama wewe, elimu, sura nzuri, unaongwa viazi. Ah, shetani mpumbavu kweli. Na mayai ya ndege anaitwa kuku. Yaani thamani yako wewe ndio upate chipsi. Chipsi si ninapika nyumbani na kula.
Wewe sio wa level ya chipsi, sio wa level wa mayai. Kataa ujinga wa kipepo, kataa ujinga wa kipepo, kataa ujinga wa kipepo. Yesu wako ni wa thamani. Dada, unaringa nini? Sema naringa nina Yesu. Kwa sababu mtu anaweza kupigia mruzi ukataa kusimama, anakuambia unaringa nini? Shepu yenyewe unamwambia shepu ninayo mpaka mbinguni mwanangu. Kama mbingu imekuona mpaka Yesu akafa msalabani kwa ajili yako, wewe ni mtu wa maana dada, wewe ni mtu wa maana kaka. Hata tukikukataa sisi, maadamu mbingu imekubali, pokea wokovu na endelee na Yesu mwanangu. Unaringa nini? Naringa na Yesu. Tulimongati mwa Yesu. Kwani hujui hiyo? Kwa hiyo ukiwa ndani mwa Yesu unajinoma noma. Kwa hiyo usijiwekee bei ya mitumba. Napigiwa miruzi unageuka. No, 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 no. Wewe si wa miruzi. Ulishavuka viwango hivyo. Hatua ya tatu ni hatua ya udhihirisho wa vitendo. Umeomba, umeona ishara za kiroho. Sasa unakuja kupokea ishara ya tatu, ni uthibitisho wa vitendo, practically. Mwanzo 24 mstari wa 15 hadi 21. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama Rebeka akatokea, binti Bethueli mwana wa Milka mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahim, naye ana mtungi begani mwake. Na yule msichana alikuwa mzuri sana wa uso. Sema mzuri sana wa uso. Kama wewe. Sema amina, kama wewe. Hakuna mtu mbaya wa uso. Kila mtu ana mzuri wake. Chukua kioo jiangalie, wewe mzuri. Sema amina. Ndio maana unapitisha na mafuta kidogo. Aro. Naongea na mtu wa Mungu. Aro. Na yule msichana alikuwa mzuri sana wa uso, bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Jamaa yuko amekula pozi pale kwenye mlango wa kanisa. Ndipo yule mtumishi akashaziona ishara, akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema no problem, unywe. Bwana wangu akamwambia, bwana wangu kunywa maji. Akafanya haraka, akatoa mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani, akateka ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho. Sema akamkazia macho. Akamkazia macho mkato, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana amefanikisha safari yake ama sivyo. Nimeandika nikasema, lazima umsemeshe yule ambaye Mungu amemthibitisha kwako, huku ukichunguza ishara za kiroho ambazo umeziomba kwa Mungu, uzione kwa yule unayemtafuta awe mke au mume. Rebeka hakujisemesha, bali alisemeshwa. Andika dada, Rebeka hakujisemesha. Rebeka hakujisemesha, bali alisemeshwa. Kwa nimeandika akasema, dada msichana, subiri usemeshwe, acha kujisemesha. Wewe gambisa gambisa tu. Naongea Kiruga hapo. Acha kujisemesha. Mgeukie jirani yako mwambie acha kujisemesha, semesha. Wasichana wengi wamepoteza wachumba kwa sababu ya tabia za kujisemesha semesha, hata bila kusemeshwa. Naitwa nani? Naitwa nani? Nikupe na namba yangu. Kwa acha kujisemesha semesha. Na kwa sababu ya tabia za kujisemesha semesha, matokeo yake umeonekana kuwa mapepe. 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 Don't be mapepe. Msichana anasemeshwa, ajisemeshi.
Dada, jifunze kwa Rebeka, hakujisemesha, alisemeshwa. Aliyekufundisha tabia za nani? Umewekwa huru basi. Unacheka hata bila kuchekeshwa. No sense. Kwa kumbe watu wanakuona mapepe, kumbe sio mapepe. Kutokuwa na hekima tu. Sijakwambia unune pia. Kwa sababu ya kukosa utulivu moyoni, unalipuka lipuka mpaka mwisho unajilipua. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Usiwe na mapepe. Semesha moyo. Hata kama unatamani kusema, tuliza roho. Tuliza roho. Dada, tuliza roho. Dada, tuliza roho mpaka usemeshwe. Kwa leo kuna watu wanapigana vikumbo kwenda kujisemesha. Eneo la uchumba linahitaji utulivu sana wa kiroho kuliko bashasha. Hata kama unaona dalili zote za kupendwa, tuliza bashasha. Umesemeshwa, unaona jamaa kabisa anajisogeza sogeza, sasa naona anaanza kujisemesha. Tuliza bashasha. Jifanye kama hujaelewa, kumbe umeelewa. Anaye kutafuta anapima na wewe unampima. Mtihani haujulikani unafanywa saa ngapi. Kwa usije ukaferi mtihani kwa kumuona mtu kasimama kisimani tu, kaomba maji, ukaona ngoja nimnyweshe, ukanywesha na ngamia. Alafu baada ya hapo unaomba namba za simu za nini? Yeye alikuwa anaomba maji tu. Dada, nionyeshe mlango wa kanisa. Umeshamuonyesha, mwacha akae peke yake. Kwani mpaka kae na. Punga mkono wako my friend. Tunaongea. Hakuna ugomvi kwenye hayo mambo. Lakini tukipeana akili si tunaenda wanangu. Akili tu. Lakini umeshamkaribisha, anakaa, wiki ijayo unakaa karibu naye. Sasa hapo tena tunaje kicheche cha kanisani hichi. Tulia. Eneo la uchumba linahitaji utulivu. Utulivu wa kiroho kuliko bashasha. Hata kama umeona dalili za kupendwa, omba utulivu. Mwanzo 24:21, basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza. Anampenda, akanyamaza. Lengo ajue kwamba Bwana Mungu amemfanikisha katika safari ya kupata mke. Kumbuka ndoa haina reverse. Mchumbiaji anachunguza kwanza mchumba, sio kuangalia urembo na uzuri pia wa uso tu. Rebeka alikuwa mzuri, jamaa akanyamaza, akaangalia, akashika moyo, pamoja na uzuri huu, ngoja nitulie mwezi mmoja. Panahitajika muda wa ukimya, wa kutafakari, muda wa kuchunguza unayemchumbia, anayekuchumbia ni mtu sahihi, hata kama umeona dalili zote. Mpe Mungu nafasi. Biblia inasema akamkazia macho, maana yake akamtazama kwa kutazama matendo ya mchumba kwa siri. Anayetaka kuoa ana siri zake, anaweza akaja akakwambia, lakini ana jambo lake la moyoni ambalo wewe hulijui. Sasa jiripue mwanangu. Anakuchunguza kwa siri, wewe ni kama anakuchunguza. Unaanza kuuliza unakaa wapi, mtaa gani, naweza kuja kukutembelea. Anasema huyu nyoka. Maana nyoka ndiye ana tabia ya kukaribishwa hata mpaka hajakaribishwa. Alivamia bustani ya Edeni akaleta matatizo. Akanyamaza. Maana yake wakati wa kuchunguza vigezo vya kiroho huwe mkimya kama kwamba hakuna kinachoendelea, ili ujue kaka au dada huyu ni sawa. Lakini angalia tunavyofanya sisi kinyume tu. Ukishasemeshwa unawahi watu wasije wakamuwahi. Chumba wangu huyo, chumba wangu huyo, chumba wangu huyo, chumba wangu huyo. Kumbe alikuwa jamaa yuko kisimani tu anaangalia kwa mapozi. Ukina dada wanajua hawa, wanapiganaga vikumbo kulinda wachumba. Kumbe unalinda jamaa liko kwenye mtungi tu, wala sio muuaji. Watu wabaya kanisa hili wameniharibia. No, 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 no. Ulijilipua ukalipuka. Hakuna mtu yoyote mwanaume hata kama ana matatizo yake hawezi kuoa mwanamke ambaye anagundua ni mapepe. Anakwepa hata kama ni mrembo namna gani.
Wewe unaweza ukajilipua dada, mwanaume hawezi kujilipua sana. Ni wachache sana ambao kwa sababu wanaogopa kuoa halafu akaacha. Kumbuka hilo. Omba utulivu. Rebeka alitulia na wewe tulia. Hatua ya nne ni hatua ya utambulisho, ukaribisho. Utaisoma Mwanzo 24 mstari wa 22 hadi 27. Rebeka akaulizwa, wewe ni binti wa nani? Hakusema mimi ni binti wa. Akaulizwa, wewe ni binti wa nani? Ndipo akajibu. Kabila gani? Akajibu. Ukoo gani? Akajibu. Akasema kwenu kuna nafasi, naweza kwenda kwenu? Akamwambia nafasi tele, baba karibu. Kwa hatua ya nne ndipo nia ya mchumbiaji inakuwa wazi kwa yule anayemchumbia. Ndipo unasema. Hatua ya kwanza hausemi, hatua ya pili hausemi, hatua ya tatu hausemi, hatua ya nne sasa umeshathibitishiwa, unasema sasa nataka kuja kuona wazee, kuna nafasi kwenu, nakubalika, mtapokelewa? Anakuambia karibu. Kwa Rebeka akakimbia akaenda kuambia wazazi wake. Kwa Rebeka nimeandika hakuwa na haraka ya kujitambulisha, alisubiri aulizwe jina kwanza, hakuandika jina mgongoni. Dada, subiri ulizwe jina. Mimi naitwa ha, mimi naitwa ha, nasali kanisa fulani. Hujaulizwa jina. Kwa naomba kazi. Usitembee na bango la matangazo. Watu hawaoi majina, watu wanatafuta mke mwema, watu wanatafuta mme mwema, hawaoi majina. Mithali 22 mstari wa kwanza anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Jina jema. Kuna watu walioa majina, binti ya mtu fulani, kijana wa mzee fulani, majina maarufu, ndoa hakuna. Na rafiki yangu mmoja alioa jina, baadaye akaja kuniambia, akaambia, mchungaji, nimefanya makosa makubwa sana. Nilifanya makosa makubwa sana, nilioa jina bwana. Baba yangu alikuwa maarufu na mke wangu baba yake alikuwa maarufu, mtoto wa maarufu akaoana na maarufu, ndoa ikawa maarufu. Kwa majina yakawafanya mtoto wa mzee fulani akaenda kuoa mtoto wa mzee fulani, na mtoto wa mzee fulani akaenda kuoa mtoto fulani, maarufu kwa maarufu akaoana, mwisho wakafa maarufu. Umaarufu unaua. Sisi tuna vigezo vya kiroho. Ile bwana anamwacha mke wake na mwanamke anacheka, ambaye utanibabaisha nini? Kama gorofa kwetu lipo, kama magari nyumbani ukuyakuta. Wewe umekuja kuchumbia, umekuja na gari, umekuta mimi na gari. Unasemaje? Wanagombana na mme wake kwa sababu mwanamke anapenda kwenda disco. Jamaa anasema nimesha kuoa hakuna disco. Akamuuliza, uliponichumbiwa ulinikuta wapi? Ulinikuta disco na wewe ulikuwa disco, disco linaendelea. Kwa limepigwa disco mwanangu mpaka kwenye ndoa. Jamaa akaona isiwe taabu, nilikuwa natafuta mke, nilikuwa sitafuti disco. Akalitema disco akaoa mke. Sio kama unanielewa? Ninachokiongea ni kweli. Nimekaa naye ndugu yangu yule tunaongea, akamwambia my friend, usifanye makosa ukaoa disco au ukaolewa na disco. Mmekutana watu wote mko kwenye disco, napigana vikumbo. Unaingia ndani Ijumaa, wewe unasema mkesha, mwenzako anakwenda na anakushinda kwa hoja. Anasema siku ya uchumba yule bwana aliambiwa ni my friend. Na hapa ananisikiliza kwenye mtandao. Asema nahubiri habari yako leo. Akaniambia mchungaji, mimi nimeoa disco, umri huu nirudi tena disco? Mwanamke anamwambia mimi ndo kumekucha, ndo kumenoga. Hataki kuwa mama. Nani zimedondoka zinanyanyuliwa zikae disco disco.
Mimi sipo, yeye anafundisha. Si umeoa disco rafiki yangu, lazima disco likae. Unanielewa vizuri? Hataki kuzeeka, hataki kuwa mama watoto, anataka kuwa disco. Haya mambo mnajua nyinyi, kawaulize wale. Kwa wakati mwingine unaweza kujuta, lakini kujuta kwako kunatokana ulichagua jina baya. Mithali 22:1, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Usiolewe na mali, usiolewe na fedha, usiolewe na dhahabu, usiolewe na gari, usiolewe na duka. Chagua jina jema mpendwa. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Ikiwekwa mali hapa, akasimama bwana mkubwa nyuma ya mali, halafu ikawekwa Biblia hapa, akasimama bwana mkubwa, watu wanahamia kwenye mali. Biblia ya nini? Naye anayo. Bwana sifiwe. Kumbe ukimpata Mungu, ndani ya Mungu kuna mali. Hilo ukipata mali bila Mungu ni ubatili na kujirisha upepo. Kwa uchaguzi wa kwanza ni kuchagua jina jema, kumchagua Yesu, kuchagua maisha ya imani, yatazalisha kila kitu. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Acha kuchagua mengine yote. Leo unaweza kumpenda mtu ana nyumba ikaungua, ndio inakufa, kitanda ikaingia na kunguni. Ya tano ni hatua ya familia na wazazi kupewa taarifa za mchumbiaji. Unawapa taarifa wazazi. Mwanzo 24, 28, 32. Nimesema kijana, subiri mpaka ukaribishwe kwa wazazi katika familia yao. Usiwe na haraka kwenda kwa mchumba kabla wazazi hawajakukaribisha. Lakini siku za leo kijana kabla ya kulipiwa hata mahari anakwenda kutambulishwa kwa mama mkwe, kwa mawifi, eti wamchagulie. Au ni mambo ya kitoto. Hatua ya sita. Hatua ya sita ni ya kutoa tamko rasmi na kulipa mahari kuelekea kwenye ndoa. Sawa. Hatua ya sita unaipata Mwanzo 24 mstari wa 33 mpaka wa 50. Hatua ya sita ni kutoa tamko rasmi na kulipa mahari kuelekea kwenye ndoa. Si ndio jamani? Sasa ukishaelekea huko, ukisoma Mwanzo 24 mstari wa 51 hadi 58, baada ya tamko la kuchumbia inatolewa mahari. Biblia inasema mahari ilipotolewa wakamwambia, tazama Rebeka huyo anakuja. Nimeandika nikasema mahari inapotolewa ni ishara ya kiroho kwanza kukaribishwa katika familia. Kwa huyu mtu alipokaribishwa, Biblia inasema akatoa fedha, akatoa dhahabu na vitu vya thamani. Kwa mali, mahari inahusisha mali. Anayeoa anatoa mali ili apewe mke. Kwa lugha nyingine ananunua mtu, ila waitumii hiyo lugha. Mchungaji, ananunuliwaje mtu? Soma Mwanzo 31. Mwanzo 31 mstari wa 14 15. Raheli na Lea wakajibu wakamwambia, je, umetubakizia sehemu ya urithi katika nyumba ya baba yetu? Hakutufanya kama wageni, maana ametuuza. Kwa Yakobo wakati anachumbia alitumika, aliacha mishahara ya miaka 14. Akampata Raheli na Lea, na wenyewe wanakiri baba alituuza. Kwa unapoenda kuoa, maana yake mnafanya exchange, unawapa mali wanakupa mtu. Wangapi wanakubali hapo? Wengine hamkubali. Wangapi wanajua hiyo ni exchange, ni mabadilishano. Utaambiwa ng'ombe 7, ng'ombe 20, milioni, milioni 2, vyovyote watakavyokuambia, hata ukiambiwa shilingi 100. Kwa kilo pale kuna kubadilishana. Raheli na Lea wanatufunulia siri, wanasema baba yetu ametuuza. Kwa Yakobo wakati anaoa alikuwa ananunua mfumo wa kwa Labani. Kwa unapotoa mahari, maana yake umelipa. Wangapi wanasema amelipa? Yesu, sisi si bibi harusi, Yesu ametulipia damu yake. This is a business. Kasome Ufunuo 5:9. Wastahili mwana-kondoo uliyechinjwa ukamunununulia.
Kwa sisi kama bibi harusi, Yesu ametununua, amelipa gharama. Unapoenda kuoa unalipa mahari, maana yake unanunua mtu spiritually, kiroho unanunua, unawapa kitu, wanakupa mtu na alivyovibeba. Kuoa ni agano. Unaweza ukaoa agano la mauti au ukaoa agano la baraka. It can depend. Wakati Yakobo anatumika miaka 14, Mungu alichokifanya akamwambia huyu jamaa amekuuzia, akakuuzia na mfumo. Ndani ya Raheli kulikuwepo na utajiri wa baba yake. Andika, ndani ya Raheli kulikuwepo utajiri wa baba yake. Labani akajua Raheli amebeba kitu chake, ndiye mrithi, ndiye ana mkoba. Kwa hiyo ndio maana unaona Yakobo jambo la kwanza akachengeshwa, akapewa Lea. Sio kwamba Labani alikuwa amepungukiwa na akili, alikuwa anajua huyu binti akiondoka mimi nafilisika. Nitakufafanulia mpaka utakuja kugundua kwenye familia yenu dada yenu alipoondoka mkafilisika. Aliyekuja kuoa aliondoka na hela kwa sababu alioa mgodi. Wale wenzangu wanajua, wasoma nyota wanafahamu dada huyu nyota, wanachukua nyota, familia inabaki bila nyota. Kawaulize wale jamaa zetu wale wasoma nyota wale. Ila Mkristo kwa sababu tufundishe habari za nyota, unaweza usielewe vizuri. Unanielewa? Unaweza ukawa na watoto 10, watoto 15, kuna mmoja ndiye mwenyekiti. Mwanzo 49:10, fimbo ya enza haitaondoka katika Yuda mpaka atakapokuja mfanya sheria ambaye mataifa yote watamtii. Mwanzo 49:10. Kuna kitu kizito kiko hapo, tusipokijua familia zetu zimeenda. Tutaozesha watoto, kumbe tumeozesha na mali zinaondoka, tunabaki hatuna kitu. Unapomtoa binti yako ujue unamtoa nani. Kijana anapoenda kuoa, fahamu anaenda kuoa nini, ili ufanye nini, usije binti akaondoka na mgodi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Mimi najua nitaomba nini, wewe usipate shida. Shika sadaka yako mkononi. Hii start hii ni nzuri. Mikono yako juu kabisa.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu.
Paza sauti yako, paza sauti yako.
Zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, unaweza kufanya, unaweza
Mikono yako juu, unaweza. Unaweza. Inua mikono yako, unaweza kufanya. Nataka uimbe umwamini Yesu aliye Bwana, unaweza kutenda asubuhi ya leo. Inua mikono yako juu, sema, Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako, ninaondoa zuio juu ya maisha yangu ya ndoa. We Bwana umenijua tokea ujana wangu, wajua kuingia kwangu, wajua kutoka kwangu. Na jioni ya leo wako ambao wameingia kwenye njia wakaniwekea zuio juu ya ndoa yangu, leo ninasimama kinyume na kila mpango wa kuzimu unaopingana na ndoa yangu. Leo ninang'oa kila pando la giza, kila pando la kichawi, kila pando la uchawi, kila pando la mizimu. Leo napambana na roho za mizimu. Achia ndoa yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naita ndoa yangu. Anza kuita ndoa yako, ita ndoa yako sasa, ita ndoa yako sasa, ita ndoa yako sasa, ita ndoa yako sasa. Oh, raba kairabo. Wewe ni kijana unaelekea kwenye ndoa, anza kuomba. Wewe ni mtu upo kwenye ndoa, ndoa yake ina shida, mwambie Baba, naita ndoa yangu. Oh, raba kasakaraba, ondaraba kairaboria, ondaraba kairaboria. Omba kwa imani, ita ndoa sasa. Piga mazuio ya miungu, piga mazuio ya miungu, piga mazuio ya miungu. Wako waliokufunga, walikufungisha ndoa, ndoa ya kipepo, anza kuzikataa. Ndoa za majini, anza kuzikataa. Nasema omba, kila mtu omba, anza kuomba. Tunapiga sasa hizo ndoa zao, hizo ndoa zao, hizo ndoa zao. Wanaziachia leo, wanaziachia leo, wanaiachia hiyo ndoa yako walioishikilia kwenye ulimwengu wa roho, leo wanaiachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila zuio walioliweka juu ya ndoa yako leo linaondoka, leo linaondoka. Waachie ndoa yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndoa yake inaachiwa. Zuio lao kwa damu ya Yesu. Zuio juu ya ndoa linaondoka sasa. Mizimu na uganga inaondoka sasa kwa jina la Yesu. Ondoa zuio, ondoa zuio, ondoa zuio. Zuio lao linaondoka kwa damu ya Yesu. Zuio linaondoka, hilo zuio linaondoka. Kemea hilo zuio la mababu na mabibi, waambie leo, achia ndoa yangu, achia ndoa yangu. Zuio la mizimu, operation rakasairabo, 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 rakasairabo. Inua mikono, piga hayo mazuio. Walisema huyo hatakuwa na ndoa, anza kuomba. Hii ni naondoa zuio juu ya ndoa yako, zuio la miungu, zuio la mababu. Walisema hakuna ndoa, leo nafyatua, leo napiga miungu ya bibi, miungu ya babu, wakuachilie. Walikukalisha kwenye kigoda, piga kigoda chao, piga mzimu wao. We mzimu mke, we mzimu mme uliyeshikilia ndoa, leo nakuondoa. Rikasairabo, rikasairabo, waachie ndoa yako, napiga mizimu kwa damu ya Yesu. Omba kwa imani, omba kwa imani. Kataa huyo bibi, kataa huyo babu, kataa fungamanisho lake kwa jina la Yesu. Hilo zuio lao, hilo zuio lao leo naliondoa. Zuio Lao leo naliondoa hilo zuio lao, leo naliondoa hilo zuio lao, sio juu ya ndoa, sio juu ya ndoa, leo naliondoa. Waliweka kiapo, futa kiapo chao, kiapo cha mizimu, kiapo cha wachawi, leo kinafutwa hicho kiapo kilichowekwa juu ya ndoa yako. Futa kiapo chao, futa kiapo chao. Usipoomba shauri yako, paza sauti yako na futa kiapo, kiapo cha mababu, kiapo cha mabibi. Waiachie ndoa yako, waiachie ndoa yako. Futa viapo, viapo vya mizimu walikuwekea zuio juu ya ndoa yako. Futa hicho kiapo kwa damu ya Yesu. Na futa kiapo, kinaondoka kiapo, kiapo cha wachawi. Walisema hatazaa, hatazalia nyumbani. Futa hayo maneno, futa hicho kiapo, futa hicho kiapo, futa hicho kiapo. Walijiapisha mababu zako, mabibi zako, wakasema huyo hataolewa. Futa hicho kiapo, futa hicho kiapo, futa hicho kiapo. Kiapo cha mizimu anza kufuta, kiapo cha miungu anza kufuta. Walifunga ndoa yako, piga kelele, piga viapo vyao, wakuachie leo. Raka sairabo, unaachiliwa leo. Kiapo futa, kiapo chao, kiapo chao kinaambatana kwenye maisha yako. Futa kiapo, ukinyamaza rika sairabo, futa viapo. Walizuia ndoa, na futa kiapo kwa jina la Yesu. Hilo zuio kwenye kiapo, kiapo chao waachie maisha yako kwa damu ya Yesu. Naondoa sasa huo mzimu wa babu yako, huo mzimu wa bibi yako, huo mzimu wa shangazi unapigwa. Waliweka viapo, piga viapo vya makaburini, piga viapo vya njia panda, piga viapo. Kiapo kilichokula ndoa, hicho ni kiapo kinaondoka. Kiapo cha bibi, kiapo cha babu, walikula kiapo, futa kiapo. Kiapo cha mababu, kiapo cha mabibi leo kinafutwa. Walikuwekea kiapo, hicho kiapo na kiondoa hicho kiapo kilichozuia ndoa kinaondoka, kinaondoka hicho kiapo kilichozuia ndoa. Nafuta kiapo cha babu zako, kiapo cha miungu kinaondoka kwako. Walijiapisa utaolewa, utakuwa na mme, leo nafuta kwa damu ya Yesu hicho kiapo, hicho kiapo cha bibi yako, cha babu yako, cha wachomba kinaondoka. Kiapo cha ukoo futa, futa hicho kiapo chao, hicho kiapo chao, hilo zuio. Inua mikono, futa viapo. Wamejiapisa hakuna ndoa, wanyang'anye ndoa. Piga huo mzimu, piga hilo chini, piga chini maaba, piga subiani konji. Walikuwekea kiapo, futa hicho kiapo, futa hicho kiapo, futa hicho kiapo kinachovuruga ndoa yako. Wameweka chini ya kiapo, piga hicho kiapo, piga hicho kiapo, piga hicho kiapo kwa damu ya Yesu. Ulitoka, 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 ulitoka. Futa hicho kiapo. Omba mama, omba dada, omba, futa. Hamjaomba bado, futa kiapo. Taja kabila lako, taja ukoo wako, taja mabibi zako walioweka viapo, waliweka viapo njia panda, waliweka viapo makaburini. Anza kufuta, anza kufuta hicho kiapo kinachotawala ndoa yako, kinafutwa. Walijiapisa kwamba tumepata mke, utaolewa na mzimu. Operation rakataka saira, rakataka saira, rakataka saira. Mafuta kiapo, kiapo chao kimekamata ndoa. Piga kiapo chako, piga kiapo chao, kiapo cha mizimu kinaondoka, kinaondoka. Wako chini ya kiapo, kiapo cha mazini. Operation kimeshikilia ndoa. Piga hicho kiapo, piga hicho kiapo, piga hicho kiapo, kiapo cha wazee, futa leo. Walikula mahari wakakununua, wana uhalali. Piga sasa, piga sasa. Wanasema huyu tumemlipia mahari, huyu ni wa kwetu. Futa kiapo chao, futa manuizo yao, futa matamko yao na kuondoa chini ya kiapo cha miungu. Unaondoka, unaondoka, unaondoka. Hiyo miungu iliyoshikilia ndoa kwenye makaburi, pigwa, ondoka, achia ndoa. Mizimu ya ukoo ilioa leo inapigwa, wakuachie. Futa kiapo chao, futa kiapo chao. Hivyo viapo, hivyo viapo, hivyo viapo, hivyo viapo, hivyo viapo, anza kufuta. Tunafuta viapo, viapo vya mizimu. Mizimu inaoa, mizimu inaolewa. Futa viapo, futa viapo, futa viapo. Ndoa ni ya kiroho. Futa kiapo kwanza. Walijiapiza nini?
Walijiapiza nini juu ya watoto wa kike, juu ya watoto wa kiume, juu ya watoto wa kike, ndani ya ukoo wako, ndani ya familia yako? Kuna kiapo. Futa kiapo chao, futa kiapo chao, futa kiapo chao. Inua mikono, inua mikono kanisa, inua mikono. Kuna kitu kimoja nimeanza nacho kwa watu wote. Ndoa inaanzia kwenye kiapo, kiwe ni cha kanisani au cha kwenye miungu. Swala la ndoa ni la kiroho, lipo kwenye kiapo. Kuna familia, kuna koo, kuna kabila ambapo kuna viapo. Watoto wa kike hakuna kukaa kwenye ndoa, ni kiapo. Hawakai kwenye ndoa kwa sababu hawana ndoa, wameolewa, ni wake za mizimu ya ukoo. Kwa kabla hatujajenga yoyote yale, tuanze kubomoa viapo. Naongea na kanisa, tuanze kubomoa viapo. Walijiapiza nini? Kama waliapa kwenu hakuna ndoa, hutaiona ndoa mpaka utakapobatilisha kiapo. Bwana amekuweka hapa leo, batilisha kiapo ili unapoenda kujenga ndoa ijenge kwenye kiapo kipya. Ndio ombi letu siku ya leo. Umeoa, umeolewa, hujaoa, hujaolewa, kila mtu nyuma yake kuna kiapo unakipata kwenye asili yako ya kuzaliwa. Inua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, leo ninatengua kiapo cha miungu juu ya ukoo wangu, familia yangu na kabila langu, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika Kalvari. Ninayo mamlaka ya kufuta, na leo nafuta viapo vya kabila la. Taja kabila lako, futa kiapo cha kabila, futa kiapo cha kabila, futa kiapo cha kabila, kabila lako, futa kiapo chao, futa kiapo chao, futa kiapo chao kwa damu ya Yesu. Peleka damu kwenye lango la kabila, peleka damu kwenye lango la kabila. Taja kabila lako, futa kiapo chao juu ya ndoa, kiapo chao juu ya ndoa, kiapo chao juu ya ndoa. Futa kiapo, futa kiapo cha kabila lako, futa kiapo cha kabila lako, futa kiapo chako kwa Yesu. Tunafuta kiapo, kiapo cha kila kabila, futa kwa damu Yesu, futa hiyo viapo, futa hiyo viapo vya Wachaga, vya Wapare, vya Wabena, vya Waruri, futa sasa viapo vya Wajaruo, viapo vya Wafipa juu ya watoto wa kike. Angalia kaka zako, angalia dada zako, futa kiapo kwa uchungu yako yanayowatesa vizazi na vizazi. Rakatakasaka, batilisha hicho kiapo, futa, futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa kiapo cha familia, kiapo cha familia. Walijiapiza familia yenu, hamtakuwa na ndoa, hamtakuwa na utajiri, hamtakuwa na amani. Anza kufuta. Chachamaa mama, chachamaa dada, hali siyo hali. Mwambie Baba, leo nimeelewa kuna kiapo, kuna kiapo kabla ya uchumba, kuna kiapo kabla ya ndoa. Piga kelele, futa kiapo. Kiapo, kiapo kimekuvisha pete, kiapo kimezuia ndoa, kimezuia watoto, kimeondoa maelewano kwenye ndoa yako. Piga hicho kiapo cha bibi kwenye mti. Inua mikono, sema yes, natangaza kiapo kipya. Hujasema natangaza kiapo kipya juu yangu mimi, juu ya ukoo wangu, juu ya kabila langu, juu ya familia yangu, kwa habari ya ndoa. Wanaostahili kuoa wataoa na ndoa zao zitadumu, zitazaa watoto wa kiume na wa kike kwa jina la Yesu.
Wale wanaostahili kuolewa wataolewa, watazaa watoto wa kiume na wa kike, ndoa yao itakuwa na mafanikio. Bwana, nainua ndoa, nibatilisha agano la kuzimu, agano la mauti, agano la kutokuoa wala kuolewa, leo limefutwa. Sisi si wake za mizimu, sisi si waume za mizimu. We mzimu, nimeivunja ndoa yako kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Inua mikono yako juu, mpe Bwana makofi. Kiapo ndio kila kitu. Ndio maana hata ukienda kanisani utaapishwa, hata ukienda kwa mkuu wa wilaya utaapishwa, hata ukienda kwa mganga wa kienyeji utaapishwa. Kiapo ndio kila kitu, kuanzia uchumba hadi ndoa. Tumeshughulikia viapo. Tuliingiaje kwenye viapo? Kupitia mahali. Ili uelewe ndani mwa mtu kuna kila kitu. Kuna watoto, nasema kuna watoto ndani mwako, kuna utajiri ndani mwako, kuna heshima ndani mwako, kuna baraka ndani mwako. Kwa hiyo unapoolewa, unapooa, umeoa watoto, umeoa heshima, umeoa utajiri. Sasa inafatana muoaji alikuja kwa mguu wa kushoto ama wa kulia. Sasa hapo tukifika hapo lazima tutulie sisi kama watu wa Mungu. Unapoletewa mahali, binti yako anaondoka, unaanza kula mahali au unaanza kutoa zaka? Tutafundishana. Unapotolewa mahali, wewe umepangiwa mahali ni kijana wa kiume, kabla hujaipeleka, peleka na password. Kama wao walikuwa wanakuozesha binti mzimu, ukishawapa ile mahali, mzimu unabaki pale pale, unaondoka na mke. Ndicho nataka nikifundishe, ili kabla umepangiwa, kabla hujawapa, anza na Mungu. Na wewe unayepokea, kabla hujatumia, anza na Mungu. Na wewe unayekwenda, kabla hujaenda, nenda na Mungu. Kifundishana kwa ustaarabu, kila mtu atakuwa anafanya kitu kinaanzia kwa Bwana, akianzia kwenye familia. Kondoa nyingi zimeanzia kwenye familia. Babu anakupakata kwenye mapaja ndio unaondoka, anakutemea mate ndio unaondoka. No, kiapo tumefuta, tunakwenda kwenye process zilizokuwa zinatuingiza. Sasa kama wewe una kiapo na unakiona kiapo kabisa, hiki ni kiapo alishajiapiza, unaanza kushughulika na kiapo, kwa sababu kiapo ndio engagement. You are engaged through kiapo. Kwa mnaweza mkaelewa kiapo ni kitu ambacho kiko very sensitive, na mara nyingi huwa hatuombei viapo. Tunaanza kukimbiana, unamuombea mtu, unamuombea mtu. Anza na kiapo. Babu zako, bibi zako, wajomba zetu, karne ya kwanza tangu tunazaliwa walikuwa wametuweka chini ya kiapo gani? Kasome Biblia. Kila kabila la Israeli lilikuwa na kiapo. Kimeandikwa wapi? Mwanzo 49. Rubeni ana kiapo, Simeoni na Lawi wana kiapo. Ukifuatilia watoto wao walitembea chini ya viapo. Ndio maana wengine hata Kanani hawakuingia kama akina Musa. Kiapo kilimsumbua, kiapo cha hasira. Babu yake aliua mtu Lawi, Mwanzo 38. Musa akaua mtu kutoka sura ya ngapi? Ya pili. Hasira ya babu, hasira ya Musa, anaua mtu. Kizazi cha nne. Musa ni kizazi cha nne. Niliwafundisha siku ya Ijumaa Kuu, mnakumbuka. Mtaiona kwenye channel 10 Alhamisi. Kwa kuna vitu ambavyo vinatutesa ila hatujui. Ukiangalia kawaida huna kasoro, ukiangalia kawaida umeokoka, lakini kuna vitu wewe kwa uokovu wako inabidi utangaze agano jipya. Kwa leo tumeweka kiapo. Na wewe nenda tulia, anza kuweka kiapo. Angalia shangazi, angalia wajomba, wanandoa. Kama wanandoa, hiyo kachumbali yao anza kuiondoa mapema, isije kamia kwa watoto. Nafikiri umenielewa. Leo nimeweka msingi.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni